Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Mpendwa mtazamaji wa Chomoza, shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Habari za asubuhi, natumaini umeamka salama, hata kama hauko vizuri, lakini najua kabisa kupitia hii Command Your Day It Is Well utakuwa salama na utapata nguvu tena. Najua kabisa sasa hivi kuna wengine mnaendesha magari, mnaenda kazini, mwingine uko kitandani unanisikiliza, mwingine labda uko gym unafanya mazoezi mawili matatu, mwingine umeamka lakini huoni tumaini. Lakini ngoja nikwambie, kupitia hiki kipindi najua kabisa Mungu ataenda kukugusa, Mungu ataenda kukuelekeza tena upya. Utaiona picha mpya ambayo ni picha njema ambayo itakusaidia siku yako ya leo itakuwa salama. Hebu twende katika kile kitabu cha Ezra, ule mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa kwanza. Biblia inasema ya kwamba ikawa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Uajemi, ili kwamba neno la Bwana alilolisema kwa kinywa cha Yeremia lipate kutimizwa, Bwana akamwamsha roho yake Koreshi mfalme wa Uajemi, hata akapiga mbiu katika ufalme wake wote, akaiandika pia akisema. Nataka tupate kitu hapo kwamba Bwana akaamsha roho ya Koreshi, ambayo maanake roho hii ilikuwa imelala. Ndio maana asubuhi ya leo nimekuja na hili neno ili nikwambie kwamba yamkini roho yako imelala. Hata yale maono ambayo ulikuwa unayaona yameshalala kwa sababu ya mazingira unayoyapitia, kwa sababu ya changamoto unazozipitia. Labda yamkini kuna vitu vigumu unavyovipitia mpaka vitu vyako vimelala. Yale maono, ile ndoto ya kuwa na ndoa nzuri, ile ndoto ya kuwa na mume mzuri, ile ndoto ya kuwa na karia nzuri, ile ndoto ya masomo yako imekufa kwa sababu kuna kitu kimelala. Lakini ona hapa, tizama katika kile kitabu cha Ezra, Mungu alichofanya kwa Koreshi, ambacho najua kabisa leo siku yako Mungu atafanya kwako. Mungu alifanyaje? Mungu aliamsha roho ya Koreshi tena, ile roho iliyokuwa imelala, ile roho iliyokuwa imesema sasa hivi sioni tena mbele, Mungu akaiamsha. Ndipo inapotakiwa siku hii ya leo Mungu aamshe roho yako, uanze kuona tena tumaini, uanze kuona tena kuna uwezekano wa kufika pale ninapoona. Hata kama yamkini najiona kabisa ni mdhaifu, hata kama yamkini najiona kabisa sifai, hata kama yamkini najiona kabisa siwezi, lakini Mungu naomba siku hii ya leo uweze kuamsha roho yangu kama alivyoamsha Koreshi. Mwana wa Mungu, yale unayoyapitia pale unapopoa, pale unapokata tamaa, ni kwa sababu tu roho yako haijaamshwa. Inahitaji siku hii ya leo Mungu aende akaamshe roho yako. Kile kitu ambacho ulikuwa unatamani kukifanya, zile ndoto ulizokuwa nazo ambazo unataka kabisa zitimie, haziwezi kutimiza bila Mungu kuamsha roho yako. Ndio maana unakuwa mzembe katika kufanya jambo, ndio maana unakuwa mvivu katika kutafuta kitu fulani, ndio maana unakuwa mvivu hata mtu akikwambia fanya kitu fulani umeshakuwa mvivu. Ni kwa sababu roho yako bado haijaamshwa. Siku hii ya leo Mungu aende akaamshe roho yako. Kwa nini unahitaji kuamshwa roho yako? Tutajifunza vitu viwili vitatu. Kwa nini mtu anahitaji kuamshwa roho yake? Mtu anahitaji kuamshwa roho yake ili akapate utayari. Mbili, ili akapate kuweza kutoka pale alipo. Huwezi kutoka pale ulipo bila Mungu kuamsha roho yako. Ndio maana umekaa katika hiyo eneo kwa muda mrefu, umekaa katika hiyo njaa kwa muda mrefu, umekaa katika huo huzuni kwa muda mrefu, ni kwa sababu tu Mungu bado hajaamsha roho yako. Kwa inahitaji leo uamshwe roho yako ili uweze kuinuka tena. Inahitaji leo uamshwe roho yako ili uweze kuwa tayari ya kwenda kuenenda kwa ajili ya ile hatima ambayo Mungu amekupa kuwa nayo. Inahitaji kuamshwa roho yako. Hebu tuangalie sifa ambazo mtu anakuwa nazo ambaye ameamshwa roho yake. Lazima anakuwa na nguvu.
Ndio maana hapa ukiangalia katika kitabu kile cha Ezra, Mungu aliachia nguvu kwa Koreshi. Manake leo asubuhi ya leo Mungu aende akaachie ile nguvu ya kuweza kutimiza ile ahadi katika maisha yako. Unahitaji nguvu ya ziada. Roho yako ikiamshwa, manake Mungu anaachilia nguvu. Anaachilia nguvu ya kufanya kazi, anaachilia nguvu ya kuona tumaini tena, anaachilia nguvu ya kuponya hayo magonjwa yako. Unahitaji kuamshwa roho yako. Mungu akitaka kuamsha roho yake, sifa nyingine, unakuwa na ushawishi. Mungu akiamsha roho ya mtu fulani, unakuwa na ushawishi, manake unaliona tumaini. Hata jirani yako akikwambia maneno mabaya, manake unaweza ukamshawishi ukasema hapana, hiki kitu kitaenda hivi. Hata kama unaona kabisa kuna giza, utasema wewe mwenyewe utakuwa umejishawishi kwamba hapana, hiki kitu kinaenda hivi. Hata kama utakuwa hauoni mwelekeo, utasema hapana, nauona mwelekeo kwa sababu nimeamshwa roho yangu, manake nimejazwa nguvu tena, manake nimepewa tumaini tena. Nitaenda nitafanya, nitaenda nitakamilisha. Hutokuwa mvivu tena, maanake utakuwa na ushawishi. Ya tatu, unakuwa ni mtu mkarimu. Mtu yoyote aliyeamshwa roho yake anakuwa ni mtu mkarimu, hatajiangalia yeye peke yake. Hata ilo kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako, anahitaji tu wewe uamshwe roho yako ili uweze kulifanya katika ukarimu. Hiyo kazi ambayo Mungu amekupa, Mungu anataka kukuamsha roho yako ili uifanye katika ukarimu, ili usione ni kwa sababu yako tu peke yako. Yamkini unategemewa huku na familia yako, unategemewa na watoto wako, watu wote wanataka kukuona kupitia hicho kitu ambacho Mungu amekuwekea. Kwa hiyo asubuhi ya leo, mwana wa Mungu, unahitaji kuamshwa roho yako. Roho iliyolala, roho ambayo haina matumaini, inahitaji ijazwe tena iamke. Inahitaji nguvu ya ziada tena iamke. Inahitaji ushawishi wa ziada tena iamke. Yamkini umeshajitamkia mambo mabaya kwa sababu tu unaona vitu fulani haviendi. Ngoja nikwambie, leo hii Mungu anaenda kuamsha kile kilicholala. Leo hii Mungu anaenda kukupa tumaini tena. Leo hii ile ndoto uliyokuwa nayo Mungu anaenda kuiamsha tena. Kama ilikuwa imelazwa na wachawi, kama ilikuwa imelazwa na waganga, kama ilikuwa imelazwa na watu wa fitina, kama ilikuwa imelazwa na maneno ya majirani au maneno ya watu kwamba hauwezi, kwamba hutoendelea, kwamba hutofika pale unapotaka kufika, ngoja nikwambie leo Mungu anaenda kuamsha tena roho yako, anaenda kuamsha tena lile kusudi lako, anaenda kuamsha tena yale maono yako, yale maono ambayo ulikuwa unayo, zile ndoto ulizokuwa unazo. Kama ni kijana, Mungu anaenda kukujaza tena nguvu tena. Leo asubuhi haitakuwa asubuhi ya kawaida, maana Mungu anaenda kuachilia amsho la upya, anaenda kuachilia changamsho la upya ili uweze kufika pale unapopata kufika. Huwezi kufika hivi hivi, lazima moyo wako uamshwe, lazima roho yako iwe imeamshwa, lazima uwe na ile hamsha hamsha. Wengine wanasema ni hamsha hamsha. Lazima uwe na ule, si ni uzungumziaje, ile hali ya matamanio ya kitu fulani, lazima uwe nayo ili ufike ilo eneo. Kuna wengine wamekata tamaa kabisa, labda yamkini aliomba kazi sehemu fulani kakosa, kaomba tena sehemu fulani kakosa, sasa hivi anasema tena hapana, ajira tena hamna, basi mimi nimechoka, siwezi tena. Ngoja nikwambie, ni kwa sababu roho yako imelala. Lakini asubuhi ya leo naenda kuikomandi hiyo roho iliyolala iamke tena, ione tena kuna tumaini, ione tena kuna nafasi mbele yangu inayonisubiri, ione tena kuna kampuni ambayo ina nafasi yangu inayonisubiri, ione tena nina nafasi ya kuwa hai tena. Kuna wengine wamekata tamaa. Kuna watu wengine unakutana nao wanasema kabisa, Apostle, bora hata ningejinyonga, Apostle, bora hata nisingekuwepo katika hii dunia. Ni kwa sababu roho zao zimeshashuka, roho zao zimeshakandamizwa, roho zao zimeshainama, roho zao zimeshalala, ndio maana hawaoni tena tumaini. Ngoja nikwambie kitu, kama umeamka, najua kuna jambo ambalo Mungu amekuwekea. Kama umeweza kuamka, maanake umemshinda adui na umemwelekeza kwamba ninaweza, ninaweza, ndio maana nimeamka. Mwana wa Mungu, usilale, bado una kazi ya kufanya. Usilale, bado una kazi Bado kizazi kinakuangalia, usilale. Bado nyuma kuna watu wanakuangalia, usilale. Ndio maana asubuhi ya leo lazima roho yako iamshwe katika jina la Yesu. Tutaenda kuomba, mwana wa Mungu. Mungu akuamshe roho iliyolala. Mungu aiamshe ile roho ambayo imechoka, ile roho ambayo imekuwa na kilio kila siku, ile roho ambayo imeona kwamba haya mambo hayaendi, ile roho ambayo imechoka na magonjwa hayo, hiyo roho ambayo imechokwa na kunyanyasika hapo kazini, hiyo roho ambayo imechoka kabisa na maisha ambayo anayoishi mtu fulani. Hiyo roho lazima iamshwe tena. Ikiamshwa tena inaingia na nguvu, ikiamshwa tena inaingia na tumaini, ikiamshwa tena inaingia na uwezo na mamlaka, ikiamshwa tena inajawa nuru mpya, ikiamshwa tena inajawa na nguvu mpya. Haleluya, haleluya. Unahitaji kuamshwa roho yako. Tuone faida za kuamshwa kwa roho. Moja, kujengwa. Pili, ujasiri. Roho yako ikiamshwa, roho yako ikiamshwa inajazwa ujasiri na Mungu. Yale ambayo unayaona magumu, Mungu anaenda kuyaona mepesi mbele yako. Yale ambayo ulikuwa unasema kwamba sitoweza, unaenda tena kuona kwamba kuna uwezekano. Yale ambayo ulikuwa unasema kwamba haya yameshabomoka, hayatojengeka tena, unaenda kuona kujengeka tena katika jina la Yesu. Faida nyingine ya kuamshwa roho, faida nyingine, kutimiza kusudi. Mungu anapoiachilia roho ya kuamshwa, anamaanisha kwamba ili kusudi lake likapate kutimia katika maisha yako. Kwa hiyo unahitaji roho yako kuamshwa siku hii ya leo. Mungu aiachilie lile amsho ambalo alilifanya kwa Koreshi liwe mbele yako ili uweze kutimiza kusudi ambalo Mungu amekuitia. Lazima ulitimize. Lazima roho yako iamke. Lazima utimize kusudi ambalo Mungu amekuitia. Ya nne, kutembea na Mungu. Mungu akiamsha roho yako, maana yake anakuwa pamoja nawe. Maana yake unatembea naye. Pale unapopaona pagumu, Mungu anakuonyesha kwamba hapa ni parahisi. Unakuwa naye kila sehemu, katika njia yako unakuwa naye, kulala kwako unakuwa naye, kufikiria kwako unakuwa naye. Roho iliyoamshwa inatembea na Mungu. Roho iliyoamshwa inatembea na nguvu ya Mungu. Roho iliyoamshwa inatembea na tumaini la Mungu. Ndio maana tunahitaji roho zetu kuamshwa tena ili tuweze kutembea na Mungu. Kwa nini unahitaji kuamshwa roho yako? Unahitaji kuamshwa roho yako ili uweze kuhamasika. Ili ufanye jambo lazima uhamasike, mwana wa Mungu. Huwezi ukafanya jambo bila kuhamasika. Kwa hiyo Mungu anapotaka kuamsha roho yako ni kwa sababu uweze kuhamasika katika hilo kusudi alilokupa. Nyingine, kwa nini? Kuchochea kile ulichonacho. Huwezi kuchochea kile ulichonacho kama roho yako haijaamshwa. Asikudanganye mtu. Roho iliyoamshwa ndio inaweza kukufanya wewe kuchochea kile ulichonacho. Kama una kusudi, kama una maono fulani, unaanza kuchochea, unaanza kutafuta maarifa, unaanza kutafuta kazi, unaanza kutafuta neno la Mungu, unaanza kumtafuta Mungu. Mungu anaendelea kukuchochea kwa sababu tayari roho yako imeshaamshwa. Kwa nini unahitaji roho yako iamshwe? Ni kwa sababu ya tatu, faida ya tatu, bidii. Kwa nini unahitaji roho yako kuamshwa? Bidii inakupa ubidii wa kufanya jambo. Ubidii unakuja kwa ile hali ya kuamshwa kwa roho. Ubidii hauji hivi hivi. Ukiona mtu ana bidii, maanake roho yake imeamshwa. Ukiona mtu mwenye bidii, maanake roho yake imeshaamshwa. Kwa hiyo ubidii unakuja pale roho inapoamshwa. Ndio maana ukisoma vizuri katika hiki kitabu cha Ezra, ile sura ya kwanza, ukikaa vizuri ukaisoma, mwana wa Mungu, ukipata muda unaporudi kutoka kazini au uko nyumbani, unaweza ukaisoma vizuri. Unaona kabisa pale Koreshi Mungu alivyoachilia uamsho katika moyo wake, maanake ilikuwa ni siku ya kuijenga nyumba ya Bwana. Hii ilikuwa ni kwa sababu ya kusudi ya kuijenga nyumba ya Bwana. Lakini yamkini wewe kusudi lako ni kuifanya kazi ya Mungu. Yamkini wewe kusudi yako ni kwenda kutafuta ile kazi ambayo Mungu anataka uipate. Labda yamkini wewe kusudi lako ni kuwa na afya njema. Yamkini wewe kusudi lako ni kuona yale maono yatimilike. Unahitaji roho yako kuamshwa. Hebu tuombe kwa dakika mbili tu.
Hapo ulipo unaweza ukaomba na mimi, mwana wa Mungu. Kama uko kwenye gari, omba tu na mimi. Kama uko kitandani, omba na mimi. Kama uko gym, kama uko tu nyumbani, unaweza ukaomba na mimi. Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa neema yako na kutukuza na liinua jina lako. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante hata kwa ajili ya hao wanaonitazama, wanaonisikiliza, katika jina la Yesu. Baba, na achilia neema yako, na achilia uweza wako, kama vile ulivyomwezesha Koreshi kuamsha roho iliyolala. Baba, ukaamshe roho ya kijana huyo, ukaamshe roho ya baba yule, ukaamshe roho ya mama yule, akapate kuliona kusudi lake, akapate kuona tumaini tena, katika jina la Yesu. Ile roho iliyolala na iamuru sasa, I command it now, katika jina la Yesu Kristo. Amka katika jina la Yesu, amka katika jina la Yesu. Sehemu yoyote uliyokuwa umelala, iwe kwenye karia yako, iwe kwenye ndoa yako, iwe kwa watoto wako, iwe kwa habari ya malezi, leo tunaenda kuiamsha katika jina la Yesu. Labda umelala, yamkini umelala kwenye biashara yako, leo naenda kuiamsha katika jina la Yesu. Naachilia nguvu ya Bwana ikuvae sasa, nguvu ya Bwana kwenye karia yako, nguvu ya Bwana kwenye biashara yako, nguvu ya Bwana kwenye ndoa yako, nguvu ya Bwana kwa watoto wako, katika jina la Yesu Kristo. Iwe kwenye masomo yako, yamkini umelala kabisa, sasa hivi unafeli na kufeli. Iwe kazini kwako, yamkini umelala kabisa, umekata tamaa, hata bosi anakusema, kila mtu anakusengenya. Hey, leo hiyo roho iliyolala kwa ajili ya maneno ya watu fulani, kwa ajili ya ushirikina wa watu fulani, leo naiamsha, naiamsha katika jina la Yesu, naiamsha katika jina la Yesu. Amka sasa ewe roho uliolala, amka sasa ewe roho uliokuwa na huzuni, huzuni sasa basi ukawe na furaha katika jina la Yesu. Oh, haleluya. Na kutamkia siku ya leo ikawe ni siku ya ushindi. Siku ya leo Mungu aachilie uamsho tena. Siku ya leo ikawe ni siku iliyojaa ushindi na ujasiri. Siku ya leo ukawe ni siku ya shuhuda kwako. Siku ya leo hakuna kilicholala katika jina la Yesu. Kila kilicholala kikafufuke, kila kilicholala kikaamke tena katika jina la Yesu. Mungu akujaze katika nguvu zake. Mungu akusaidie, Mungu akuwezeshe, Mungu akufanikishe. Najua 2023 kuna kitu unataka kukifanya, lakini ulikuwa hauoni. Mungu anaenda kuamsha roho yako. Unaenda kufanyikiwa, mwana wa Mungu. Hata usijali, usiogope, usiogope mazingira. Mungu anaenda kuamsha kile kilicholala, na lazima utafika kule unapotaka kufika katika jina la Yesu. Oh, asante. Shalom, shalom. Ni mimi tena mtumishi wa Mungu Apostle Fausta Kapaya. Asante sana kwa maombi zaidi. Kama unahitaji maombi au ushauri, unaweza ukapiga simu kwa namba 0714 09 70 56, 0714 09 70 56 au 0753 63 70 56, 0753 63 70 56. Na wewe unayejisikia labda umeguswa kwa ajili ya kutoa sadaka, unaweza ukatuma kwa namba 0753 63 70 56, 0753 63 70 56. Jina litatoka Fausta Kapaya, na Mungu akubariki sana. Siku yako ikawe ni siku njema. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.